Karibu kwenye TAMUUSTORY. Endelea kubaki nami sehemu ya pili ya simulizi hii ya makaburi ya wasio na hatia. Ni mimi msimuliaji wako Jimmy Daddy. Kama uja subscribe channel yetu, bonyeza alama ya kengele kisha subscribe. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Tukianzia ilipoishia sehemu ya kwanza, tulipokaribia nyumbani kwa mzee huyo, baba alinionyesha ishara kwamba nisimame. Nikafanya hivyo. Tukawa tunasikia sauti za watu wengi wakilia kutoka nyumbani kwa mzee huyo. Baba akanionyesha ishara kama anayosema, unaona? Nikashika mdomo kwa mshangao. Sikutaka kuamini kwamba kweli mzee Mwankuga alikuwa amefariki dunia. Na hapa ndipo tulipoishia sehemu ya kwanza ya simulizi hii, na hii ni sehemu ya pili ya mwendelezo wa simulizi yetu ya makaburi ya wasio na hatia. Nilijikuta nikishusha lile furushi la dawa na panga, nikawa nataka niende kushuhudia mwenyewe kama ni kweli, lakini baba aliniambia nisithubutu kufanya hivyo, haswa kutokana na uhasama uliokuwepo kati yetu na familia hiyo. Bado niliendelea kuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua kama ni kweli yule mzee amekufa. Ilibidi baba anishike mkono, tukaenda mpaka nyumbani ambapo baba aliingia kwenye chumba chake cha uganga na kuanza kuchambua zile dawa tulizotoka nazo porini. Ni kama alijua kwamba nitamtoroka na kurudi kule msibani kwenda kushuhudia kilichotokea, kwani aliniambia nikae pale pale nimwangalie jinsi alivyokuwa akichambua dawa. Kweli nilitii maagizo yake, nikakaa pale pale, lakini nilikuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua kilichoendelea. Nilipomwona baba amezama kwenye kazi yake hiyo, niliinuka na kuanza kuelekea mlangoni. Aliniwahi na kuniuliza ninapokwenda. Naenda kujisaidia baba. Nilimdanganya baba, akanitazama usoni kisha akaendelea na kazi yake. Nilitoka na kwenda chooni ambako nako nilizunguka nyuma, nikatokomea huko na kwenda kutokea upande wa pili nyumbani kwa mzee Mwankuga. Kwa kuwa watu walikuwa wengi, hakuna aliyenitazama vizuri. Kwa hiyo nikapata nafasi ya kujichanganya na waombolezaji ambao kadri muda ulivyokuwa unazidi kusonga mbele ndivyo walivyokuwa wakizidi kuongezeka. Kwani alikuwa anaumwa? Hapana, alikuwa mzima wa afya kabisa na alikuwa akiendelea na kazi zake. Mara akaanza kulalamika kwamba kichwa kilikuwa kikimuuma sana, huku damu zikiwa zinamtoka puani na mdomoni. Ghafla alidondoka na kugeuza macho. Muda mfupi baadaye moyo wake ukasimama. Nilimsikia ndugu mmoja wa Mwankuga akimweleza mmoja wa waombolezaji. Ni hapo ndo nilipoamini kwamba ni kweli Mwankuga amekufa. Kwa kuhofia kuonekana na watu, hasa ndugu zake ambao kama nilivyosema tangu awali hatukuwa na uhusiano nao mzuri, nilirudi kinyumenyume kisha nikaondoka haraka kurudi nyumbani. Nilimkuta baba akiwa amesimama nje ya nyumba yetu akinitazama. Nadhani alinishtukia kuwa nilimtoroka. Aliponiona tu natokeza, akanibana kwa maswali magumu. Ulikuwa wapi? Nilikosa cha kujibu, nikawa najiumauma. Baba akaniambia nina bahati sana, vinginevyo angenifunza adabu. Tukaingia ndani ambapo tulienda mpaka kule kwenye chumba cha uganga. Baba alinikalisha chini na kuanza kuzungumza na mimi. Unajua wewe ndiye mwanangu kipenzi na sasa umeshakuwa mtu mzima. Sina sababu ya kuendelea tena kukuficha mambo yangu, ndio maana leo nimekuonyesha baadhi ya mambo. Dunia imebadilika sana mwanangu. Binadamu tunaishi kwa ubaya sana. Watu wanaonea wengine bila sababu. Watu wasio na hatia wanakufa kila siku. Ukienda makaburini, yaliyojaa ni makaburi ya watu wasio na hatia. Kila mmoja lazima ajilinde mwenyewe, na ukishaweza kujilinda mwenyewe unaweza pia kuwalinda wenzako, alisema baba. Maneno ambayo yaliniingia, lakini bado sikuwa naelewa kile alichokuwa kikimaanisha. Bado nilikuwa nataka ufafanuzi wa kifo cha mzee Mwankuga, kwa sababu kwa akili yangu niliona kama hakuwa amefanya jambo lolote kubwa kustahili adhabu ya kifo. Ni kama baba aliyaona mawazo yangu, akanambia anajua najiuliza maswali mengi yasiyo na majibu kuhusu kilichotokea kule msituni. Kuna yule rafiki yako aliyekufa kwa kutumbukia kisimani mwaka jana, unamkumbuka? Alfred? Ndiyo, namkumbuka, nilimjibu baba huku nikiwa na shauku ya kutaka kusikia anachotaka kukisema. Akanambia mazingira ya kifo cha Alfred yalikuwa yamejaa utata wa hali ya juu, na kwamba baada ya kuchunguzwa kwa kina aligundua kwamba Alfred hakufa kifo cha kawaida bali aliuliwa. Akaendelea kuniambia kwamba hata huko kuuawa kwenyewe, japokuwa kila mtu alikuwa anajua ni kweli amekufa na kuzikwa, lakini ukweli ni kwamba hakuwa amekufa bali alichukuliwa msukule. Kwani kuna tofauti gani kati ya mtu aliyekufa na mtu aliyechukuliwa msukule? Nilimuuliza baba, akanambia kwamba mtu aliyekufa kifo cha amri ya Mungu huwa mwili unatengana na roho, mwili unaenda kuzikwa kaburini, na huo ndio unakuwa mwisho wa maisha ya kawaida ya hapa duniani. Akaendelea kuniambia kwamba kwa kawaida nafsi au roho ya mtu huwa haiishi.
Ila baada ya kutengana na mwili uhama kutoka kwenye ulimwengu wa kawaida na kwenda kwenye ulimwengu mwingine. Nilipotaka kumuuliza kuhusu huo ulimwengu mwingine, aliniambia kwamba atanifafanulia siku nyingine. Akaendelea kunieleza kwamba mtu anayechukuliwa msukule huwa hafi, bali anabadilishwa kichawi kiasi cha kila mmoja kuamini kwamba ni kweli amekufa, lakini kinachotokea huwa anachukuliwa na wachawi na kwenda kutumikishwa kichawi kwenye kazi mbalimbali mpaka siku ambayo atakufa kwa amri ya Mungu. Lakini kwa kipindi chote hicho huwa anaishi kama msukule. Sasa mbona Alfred alipokufa tulienda kumzika makaburini, na hata siku ya kuuaga mwili wake wote tulipita kwenye jeneza lake, na mimi mwenyewe nilimshuhudia akiwa amelala ndani ya jeneza. Ni vigumu sana kunielewa hiki ninachokisema kwa maneno, lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba rafiki yako hakufa na aliyefanya haya yote ni huyo mshenzi Mwankuga, alisema baba akionyesha kuwa na jazba. Aliendelea kunieleza kwamba licha ya Alfred walikuwepo watu wengine wengi tu ambao wengine waliuawa kweli kweli, lakini kwa ushirikina, ikiwa ni uonevu unaofanywa na wachawi hasa wanapokaribia kutoa makafara yao, na wengine huchukuliwa misukule. Bado sikuwa namuelewa anachokisema. Akanambia anataka nithibitishie kwamba Alfred hakufa, aliacha kila alichokuwa anakifanya. Tukatoka nje ambapo watu walikuwa wakizidi kufurika kwenye msiba wa Mwankuga, na sasa vilio vya wanawake vilikuwa vikizidi kuongezeka, wala baba hakujali chochote. Tukatoka na kuelekea kwenye makaburi ambayo yalikuwa eneo maarufu linalofahamika kama Msalabani. Nilikuwa na shauku kubwa ya kutaka kujionea mwenyewe kila alichokuwa anakisema baba kama ni ukweli. Unakumbuka alizikwa kwenye kaburi gani? Baba aliniuliza. Nikamwambia nakumbuka vizuri kwa sababu enzi za uhai wake Alfred alikuwa rafiki yangu mkubwa, na kifo chake cha ghafla kiliniumiza mno moyo wangu, kwa kuwa hata siku ya mazishi yake nilikuwepo mpaka makaburini. Nilikuwa nalikumbuka vizuri kaburi lake. Nikamwongoza baba mpaka kwenye kaburi la Alfred ambalo juu yake kulikuwa na msalaba ulioandikwa jina lake kamili, tarehe ya kuzaliwa na tarehe ya kufa kwake. Akanambia niwe makini kwa kila atakachokuwa anakifanya. Nikatingisha kichwa huku hofu kubwa ikiwa imetanda ndani ya moyo wangu, kwani kiukweli nilikuwa nikiogopa sana makaburi na maiti. Je, ni nini kitafuata? Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu ya makaburi ya wasio na hatia. Usikose kufuatilia sehemu ya 3 ya simulizi hii. Kama uja subscribe channel yetu, bonyeza alama ya kengele kisha subscribe. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Ni mimi msimuliaji wako Jimmy Daddy, na hii ni Tamuustory.